Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Haleluya, haleluya. Mpe Yesu sadaka ya makofi mengi ya shukrani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amen. Mungu awabariki watumishi wa Mungu, Praise and Worship Team, kwa ajili ya utumishi wenu, na Mungu awakumbuke kwenye huo utumishi ukafanyike baraka kwenu na vizazi vyenu. Hebu tumpe Yesu makofi kwa ajili ya watumishi hao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Wangapi ambao walikuwepo kwenye ibada asubuhi ya leo, ibada ya kwanza na ya pili? Ngoja tufanye hivi. Wangapi ambao hawakuwepo kwenye ibada zote mbili asubuhi? Tupungiane mikono. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Baba mchungaji, kile ulichosema kwamba tuko hapa watu kutoka madhehebu mbalimbali ni kweli. Maana yake ninaona tuna kama 50% kama sio 40 na kitu ya watu ambao wako kwenye ibada hii ambayo hawakuwepo asubuhi kwenye ibada ya kwanza na ya pili. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu kwa ajili ya uwepo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilitambulishwa asubuhi na mchungaji pia alizungumza alipopita hapa kwamba jina langu naitwa Samuel Kingazi. Yesu Kristo ameniokoa miaka mingi kidogo, na ninamtumikia Mungu kutokea Dayosisi ya Mashariki na Pwani, jimbo la Kaskazini, usharika wa Ubungo. Na baba alipopita pia alisema mimi ni mzee wa kanisa, na moja ya majukumu ambayo wazee wa kanisa wanafanya pia ni kusimama mahali ambako pia mchungaji wakati mwingine hayupo. Tunasaidiana kufanya kazi pamoja na wachungaji. Lakini mzee wa kanisa pia unatakiwa kujua itifaki ya kanisa. Ukishindwa kujua sasa hutawasaidia hata wale wanajumuiya na washirika wengine. Kwa hiyo baba mchungaji, kwa sababu mimi ni mzee wa kanisa na natakiwa pia wakati mwingine tunapoingia ibada mimi nikutangulie mbele, wakati mwingine na tunze itifaki, niombe kwa ridhaa yako, nimuombe mchungaji aje akae kwenye viti hivi hapa, lakini pia ametambua asubuhi amesema yuko na kiongozi wake, niwaombe tu kwa kweli waje wakae kwenye hivi viti hapa. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa mzee wa kanisa alafu ukiona mchungaji kuna mazingira fulani unatamani kuona mzee wa kanisa umetimiza wajibu wako wa kumuonyesha mahali gani mchungaji pia anatakiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijampa madhabahu, maana asubuhi kuna kitu ambacho kimezungumzwa kwa dayosisi hii, bado tuna mazingira ambayo tunasogea taratibu, lakini sijatoa madhabahu, nimesema wakae hapa ambako ni meza kuu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nafikiri nimesimamia nafasi yangu kama mzee wa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Nimshukuru Mungu tena kwa neema na kibali ambacho amenipa kuja kutumika pamoja nanyi kwenye usharika huu kwa juma hili. Lakini pia niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wenzangu waliotangulia, ikiwa ni pamoja na Mwalimu James Kamera. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla sijaleta ujumbe wa neno la Mungu, nikupe shuhuda chache za mambo makubwa ambayo Mungu anafanya wakati mwingine akinitumia, lakini na udhaifu wangu. Amen. Yaani nikikueleza kwenye shuhuda usifikiri kwamba hakuna udhaifu. Kuna na udhaifu. Kwa nitakueleza vyote. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa miaka mingi kidogo nimekuwa nikifanya huduma sana ya ushauri na maombezi. Na ni huduma ambayo nilikuwa naipenda, yani naipenda sana. Na Pale Dar es Salaam wakati mwingine sijui hata wanajuaje, lakini kuna wakati mwingine watu wanatoka maeneo mbalimbali, wanatoka mikoani, wanakuja wanafanya huduma ya ushauri na maombezi kutoka kwenye mikoa mbalimbali. Wakati mwingine nimekuwa nikienda kufundisha semina mahali, unaweza ukakosa muda wa kula kabisa, kuanzia asubuhi unapotoka morning glory, unakuja kunyanyuliwa na watu wamesifu, wameabudu, wewe una mtu huko ndani bado. Bwana asifiwe. Nakumbuka mahali ambapo pia ilifanyika hiyo, wanakuja kunionea huruma kweli. Wakati huo mimi sijionei huruma, ni pale kanisa kuu Kaseto pale Shinyanga. Nilifanya semina, ukitoka morning glory unakuta kuna umati wa watu wanakusubiri kwa ajili ya huduma ya ushauri na maombezi. Kwa hiyo unaingia unakaa, ukikaa watumishi wanakuja kuambia tunaomba angalau uache kidogo unywe chai. Huku ndani kuna maswali yanakuja, lakini na wenyewe waliokaa wanasubiri, na wenyewe hawajanywa chai. Unaambia watumishi naomba tuendelee. Unafika mchana wanakuambia tunaomba angalau upate chakula. Huku ndani kuna swali linakuambia, lakini unajua na wenyewe wengine wako toka asubuhi hapa na wameomba nafasi kazini, na wakikosa nafasi ya kuhudumiwa leo, hakuna uhakika kama kesho watapewa nafasi kazini. Kwa hiyo vipi ukale chakula au uwahudumie ili nafasi walioipata kazini wasije wakakosa kwenda kazini na kuhudumiwa. Kwa unaambiwa jamani, sijisikii hata njaa. Na ni kweli, sio kwamba naigiza, hujisikii njaa kabisa unapokuwa unazungumza na watu na kuwaombea. Na Mungu amekuwa akiwahudumia watu kwa kweli sana. Kuna maeneo mengine wanakuwa ni imani zao, mimi sina hata chembe ya imani kabisa. Sitasahau mwaka 2001 nikiwa mkoa fulani, naomba nisiutaje, tulienda kundi la watu wengi kutoka Dar es Salaam, mabasi matatu. Sasa tulikuwa tunaenda kwenye ule mkoa, walikuwa wanatupangia kwamba mwaka huu ni jimbo hili, mwaka huu ni jimbo hili. Kwa tukifika tunatawanyishwa kwenye sharika na mitaa. Kwa mimi nikapangiwa usharika mmoja. Ulikuwa ni mtaa bado, sasa hivi ni usharika, lakini ulikuwa ni mtaa ambao umeshazaa mitaa mitatu. Nikapangiwa, nikaambiwa utaenda hapo, wewe ndio mhubiri wa mkutano, lakini kuna wenzio wengine kutoka Dar es Salaam wamesema watakuja, wakija wataungana na wewe. Wakaniambia na mwinjilisti mmoja na mwinjilisti fulani. Sasa mwinjilisti kwa maana mwinjilisti kabisa wa kanisa letu la KKKT, na mwinjilisti fulani akija, kuna mwinjilisti anaitwa fulani akija utaungana naye. Nikafurahi kwa sababu nimesha kwenda kutumika kwenye huo usharika wake huyo mwinjilisti, ninamjua ni jembe kweli kweli. Kwa hiyo nikaenda nikafanya huduma siku zote, hakuna hata mtu aliyetokea. Nafanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, huduma ushauri na maombezi, mimi mwenyewe kila kitu. Alafu na muda pia wa kufundisha wale walio kwenye mkutano. Siku moja, siku ya Alhamisi, wakaniambia Jumamosi hatakuwa na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Kuna mama yetu ni mtu ambaye alikuwa hakosi kanisani, lakini kwenye utu uzima wake ameota kibiongo. Kwa hiyo tutaenda Jumamosi tukafanye huduma hiyo. Ndio uinjilisti wa nyumba kwa nyumba peke yake ambao utafanya Jumamosi. Sasa ni kama vile walikosea waliponiambia kibiongo, ghafla moyo wangu ukayeyuka kwa sababu najua kibiongo. Kwa nikaanza kufikiri, yani naenda kupambanishwa na kibiongo. Kwa nikamwambia najua kutembea juani, nachoka sana, ninaomba ikiwezekana watumishi Wakanigomea.
waende watumishi wengine.
Tulikuwa na wachungaji watatu, wengine wametoka shirika nyingine, nimekuja tumeungana kwenye ile huduma. Nikafikiri wale wachungaji wangenisaidia, wakasema Kingazi lazima utaenda. Nilikuwa nalala kwa mzee wa kanisa ambaye alikuwa ni katibu. Nikazungumza naye anisaidie. Akaniambia, Kingazi, naomba nikueleze kwamba mafuta yako juu yako, kwa hiyo hakuna namna utaenda. Kwa ninaenda siku ya Jumamosi, lakini kama kondoo anayepelekwa machinjoni. Tumefika kwenye ule mji umezungushiwa uzio wa michongoma na kuna geti la mbao hivi. Tumefunguliwa, tumeingia, kulikuwa na majani mazuri. Wakasema, wakaita watoto, wakaambia mwambieni bibi kuna watumishi wamekuja, tunaomba tuje tuzungumzie hapa hapa nje. Alipoenda kuambiwa, akasema kama kuna watumishi wametoka kanisani na wengine wametoka Dar es Salaam wamekuja, ili wafanye huduma kwangu. Leo nimepona. Huko huko ndani anazungumza sauti yake kwa sauti kubwa. Wachungaji wanasema ndio, kiri hivyo leo unapona. Kiri hivyo leo unatoka pale mlangoni, ameinama hivi, kama kibiongo, kama ng'ombe wale na mwenye nundu, ni kama nundu fulani.
Alivyokuwa anatoka pale ameinama hivi kama nundu,
Alivyotoka huku ndani anazungumza kwa sauti, leo napona, huku ndani kwangu namzomea, hivyo ulivyo utapona. Sikuwa hata na chembe ya imani ya kuombea mtu mwenye kibiongo. Sasa unaweza ukanicheka, inawezekana wewe unayo, mimi sikuwa nayo. Sasa ukafika wakati nikamwambia wachungaji waombe, wakaniambia ni wewe. Natafuta kila namna ya kukwepa. Nilipokuwa nimeshindwa kabisa, nikaomba, nikamwekea mikono nikiwa nimefunua macho, sijafumba macho. Wakati ninaomba bila kuona chochote kinachoendelea, ile hali ya kibiongo ikayeyuka, halafu akawa anasimama. Halafu wachungaji wanasema ndio amepona. Nikasema huku moyoni mwangu, si kawaida yenu kumtia moyo, sioni chochote. Unajua, sekunde kadhaa ni kama wingu fulani liliondolewa kwenye macho yangu, nikamuona yule mama amesimama wima, hana kibiongo. Kama kuna ushuhuda sitakaa ni usahau, ni huo, kwa sababu hakuna cha kwangu hata kimoja ambacho mimi nilikuwa nacho cha kusema ninaweza nikasimama na kuomba na yule mama kibiongo kiyeyuke. Sikuwa kabisa. Kwa hiyo nilijivumilia katikati ya watumishi wenzangu, ila usiku nililia sana na kutubu. Nikamwambia Yesu, leo umenifundisha hii kazi sio yangu, ni wewe umefanya, kwa sababu pale sikufanya chochote, sikuwa na imani ya kumwombea mtu mwenye kibiongo hata chembe, yani ile chembe tu, ile punje haradali, wapendwa, sikuwa nayo kwenye kibiongo. Ila yule mama alikuwa na imani kubwa. Ndio maana nikaelewa kwa nini Yesu anasema imani yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka uliofuata Dar es Salaam tukawa na semina na mtumishi mmoja anaitwa Cecily Stewart, mzungu. Mimi nilikuwa nasoma kozi yangu ya counsel, ndio natamani sana kufanya huduma. Ninamaliza maliza, nilikuwa namaliza maliza kozi yangu ya counseling. Kwa hiyo natamani sana kuapply kile kitu ambacho nimesoma. Natamani sana kufanya huduma hiyo ya ushauri na maombezi. Kwa hiyo nikaenda nikakaa kwenye hilo kundi. Makansela wote wakaletewa watu. Halafu wakawa na watu, mimi sina mtu. Baadaye akaletwa dada mmoja. Kila nikimpekenyua angalau aseme, ananiambia sina shida. Sina shida. Sina shida. Baadaye nikamsihi Roho Mtakatifu wanipe pa kuanzia. Akafika mahali akaniambia, mimi nimedondoka tu pale, lakini najua shida ya pressure. Nikapata pa kuanzia, nikaanza kutaka historia ya pressure na nini. Akaniambia, bwana, nilipata mshtuko baada ya kupimwa na kugundulika nina virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kitu kilichukua muda, na hapo ndipo nilipoanza kupima na kugundua na pressure ninayo. Nilimuuliza, ulipogundua una ukimwi ulifanya nini? Akasema, niliamua kuokoka. Maana yake najua hakuna namna nitakufa. Kwa ni afadhali niokoke, nikifa naenda mbinguni. Nikamuuliza swali, ipi kazi ngumu unafikiri kwenda mbinguni na kupona ukimwi? Akanyamaza kidogo. Akaniambia, nafikiri rahisi kwenda mbinguni. Nikafungua Yohana 11, nikasoma naye habari za Lazaro. Nikamuuliza, huyu amekaa siku 4 kaburini ananuka. Kama ni Yesu ungepewa kazi ya kumuombea mwenye ukimwi na kumuombea ambaye yuko kaburini ananuka, ungefanya ipi? Akasema ya mwenye ukimwi. Nikamwambia, kwa nini Yesu ameponya, amemfufua aliyekufa? Usiamini anaweza kuponya na ukimwi. Wakati naongea ghafla akaanza kulia. Akalia, halafu akanena sana kwa lugha. Nikanyamaza, nikamwachia. Baadaye akaniambia, nimepona ukimwi. Nikamwambia, umepona ukimwi? Akasema, wakati unazungumza nilisikia nguvu fulani ilikuja juu yangu, kuanzia kwenye kichwa ikaenda chini afu ikarudi kamata kinywa changu. Nafikiri umeniona nimenena kwa lugha sana. Nikamwambia ndio. Akasema wakati huo nikaisikia sauti inaniambia nimekuponya ukimwi. Nikamwambia una uhakika kabisa sauti imekwambia? Asema ndio.
Nikamwambia basi tumshukuru Mungu. Mimi sikuomba naye. Tukamshukuru Mungu. Nikaachana naye. Siku moja tuko kwenye semina Jangwani na Mwalimu Christopher Mwakasege, nimevaa mkanda, ni mhudumu. Si unaelewa eh? Mimi ni mhudumu, halafu yule ni dada. Ghafla tunamaliza semina, namuona dada amekuja akanikumbatia. Alafu alikuwa mnene, sifurukuti. Nikapiga jicho huku na huku, nikaona kuna wahudumu wengine, nikasema chochote kitakachotokea wataniokoa mikononi mwa huyu dada. Sina signal hata huku ndani kwamba huyu ana kitu gani. Si unajua mhudumu tena mwanaume unakuja kukumbatiwa na mwanamke, alafu amenikumbatia kweli. Akaweka na kichwa chake hapa analia. Mwisho akaniambia unanikumbuka? Nikamwambia baadaye akaniambia tulikutana kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee. Kuna mtumishi anaitwa Dr. Cecil Stewart. Wewe ulinihudumia ukanishauri na ukanipa neno likaachilia uponyaji. Mimi nilikuwa na ukimwi, ningekuwa najua uko hapa ningekuja na vyeti vyangu. Nimeenda hospitali 4, kila nikipima negative, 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 negative. Sasa nikaiga watumishi. Naona wenzangu wakija kwenye huduma, yeye anataka kuvuta kuombea watu, mwenzio anakuwa na mtu mmoja alafu anaenda anavuta wingu. Na mimi nikasema hiki kitu nakikata. Kwa hiyo nikienda kwenye huduma natafuta labda ni mtu mmoja wawili, ninaendelea kuomba na huyo mmoja basi inatosha, naenda kuvuta wingu. Baadaye nikawa na struggle sana kwenye kumwombea mtu mpaka apokee kitu. Nikajiuliza mbona ya huduma ya ushauri na maombezi, nisaidie ili pia asije akangoa tena. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama utukufu wa Mungu kuondoka kwako. Hakuna kitu, mimi naomba nikueleze, hakuna kitu ambacho ni kibaya kama kutembea humuoni Mungu. Sasa unafikiri shida ni Mungu, kumbe wewe ndio umekosea. Mimi sijui, kumbe ndio nimekosea. Nikamwambia Mungu, hata waje wangapi nitaomba nao. Kama shida ni hiyo nitarudisha. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Juma hili somo tulilo nao lina kichwa kinachosema usinipunguzie mwendo. Amen. Si ndio kichwa tulianza nacho kule mwanzo eh? Amen. Ndivyo nilivyoambiwa kwamba tumeanza na kichwa hicho, lakini pia tunataka kutembea na hilo neno kwa mwaka huu, usinipunguzie mwendo. Kwa nitazungumza vitu vichache, nitasoma hii mistari, alafu nitazungumza vitu vichache, alafu tutapata muda wa kumshukuru Mungu kwa sababu tunazo siku nyingine mbele tutaendelea kuzungumza vitu vingine. Siku ya kwanza ya kuweka msingi na kazi, mara uangalie, uchukue, uangalie kamba imekaaje. Kwa hiyo usishangae nimetumia muda huu bado sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24 ndiko ambako limetoka hilo neno. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24 anasema, akatandika punda akamwambia mtumishi wake, muendeshe tuendelee mbele, nisipokuambia. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, muendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Sasa ili tuende vizuri, ni kuombe tu.
Wetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, tazama, wewe umetutunza kwa namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana bwana, hana mwana, na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamzalia, utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe u mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamuita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika, mstari wa 24, akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi Mshunami mtumishi, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, jambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia akamwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, Sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili amlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamuomba Bwana, akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi, akatembea nyumbani huku na huko mara moja, akapanda, akajinyosha, akafumbua macho yake, akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akamchukua mwanawe akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesoma hii mistari ili upate picha. Usiende tu pale, usinipunguzie mwendo, lakini ujue kitu gani kilitokea mpaka kafika kwenye hatua ya huyu mama anaamua atandike punda, lakini anamwambia mtumishi wake, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mistari hii tuliyosoma kuna mambo ya msingi kabla hatujaenda huko mbele ambayo nataka uyafahamu. Kuingia kwake kula chakula pamoja na nafasi aliyo nayo, lile neno kushurutisha, maana yake haikuwa kitu ambacho ni rahisi kumvuta Elisha kumwambia uingie nyumbani kwangu ule chakula. Maana yake alitumia nguvu. Kuna maneno ya zaidi ya ziada ambayo alitumia kuhakikisha kwamba Elisha hawezi kupita hapa bila kuingia kwangu. Alimshurutisha, maana yake alitumia nguvu, maana yake alitumia maneno ambayo ni ya ushawishi. Ile kushurutisha ndani yake kuna kulazimisha, sio kulazimisha kwa kimabavu, lakini kuna namna ambavyo alitumia lugha nzuri ambayo Elisha atamuelewa. Kwa hiyo jambo la pili la kuangalia ni uone alivyokuwa na juhudi kuhakikisha ya kwamba anayeitwa mtumishi wa Mungu hawezi kupita mpaka aingie kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unanielewa. Haikuwa kazi nyepesi, alishurutisha. Amen. Jambo la tatu, Elisha alikuwa kila akipita njia ile huingia kula chakula. Nataka uone kwamba haikuwa jambo la mara moja. Sio kwamba alimshurutisha mara moja. Maana yake ule utumishi alioamua kufanya hakuchoka. Kila akipita Elisha, naomba uingie ule chakula, naomba uingie ule chakula, naomba uingie ule chakula. Maana yake alijitoa kuhakikisha ya kwamba huyu mtumishi siku zote atakazopita hapa ninamhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na jambo la nne, alijua umuhimu wa kuwahudumia watumishi wa Mungu. Maana yake alisema huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo alijua umuhimu wa kuwahudumia watumishi wa Mungu. Yaani bila kujali kwamba ndio anayemuongoza kwenye kanisa, anapita tu njia, lakini lazima nimhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaweka msingi, lakini huko mbele Kuna vitu vya msingi ambavyo ndio tutavizungumza. Haleluya. Bwana asifiwe. Na jambo la tano, alimuomba mume wake, akamwambia, huyu mtu anayepita kwetu kila mara, ninaona ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo ninaomba tumjengee chumba ukutani. Kwa namna anavyoeleza ni kama kanisa letu lilivyo. Si mnafahamu ile nyumba ya inaitwa nini? Morning Glory, eh? Si umeona imejengwa pembezoni ukutani, eh? Kwa hiyo anamwambia mume wake, huyu mtu anayepita hapa ninaona ni mtumishi wa Mungu, ninaomba tumjengee chumba ukutani, ili kila anapopita aingie, angalau alale hapa kwetu. Lakini ndani ya hicho chumba ninaomba tuweke na kitanda. Maanake hakiko chumba tu, lakini kimeandaliwa kwa mazingira yote. Ndani yake kuna kitanda, na ukisikia kitanda maana yake kuna godoro. Ukisikia kitanda ndani yake kuna shuka. Ukisikia kitanda maana yake kuna neti. Ukisikia kitanda maana yake kuna na mito. Tumweke na kitanda, lakini tuweke na meza. Huyu ni mtumishi wa Mungu, inawezekana kuna wakati mwingine anahitaji kusoma, tumwekee na meza. Kama sio kusoma basi aitumie kwa kula chakula, na ndani yake tuweke na kiti, lakini pia tuweke na kinara cha taa. Jina la Bwana libarikiwe. Mume wake akapokea. Asante Yesu kwa ajili ya huyu baba, naye alikuwa anaona naye umuhimu wa kuwahudumia watumishi wa Mungu. Maana unajua ili wazo kutoka kwa mama halafu linaenda kwa kuhudumia mwanaume. Baba anahitaji awe na utulivu wa ndani kuelewa. Yaani kila siku mimi nimekuwa, anaweza akainuka na maneno, kila siku nimeona tu ulikuwa unamwandalia chakula hapa, ulivyomwandalia haitoshi, unaamua kumhamishia huku huku, sasa tuingie na gharama kabisa, tununue na matofali kabisa, haitoshi tutafuta na vitanda. Lakini kuna kitu cha kimungu kilikuwepo ndani yake, akakubali, wakamjengea, wakamwekea na kitanda. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unanielewa? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Elisha akatoka huko. Siku moja amekuja, amepita, ameingia, amelala. Akamwambia yule mwanamke, akamwambia Elisha, kamuite Gehazi, kamuite yule mwanamke. Anamwambia, wewe umetuhudumia namna hii siku zote. Sikia hiyo sentence. Wewe umetuhudumia, wewe umetuhudumia, wewe umetuhudumia sisi siku zote hizi. Maana yake anachotaka kufanya Elisha ni kwa sababu ya sadaka ya yule mwanamke Mshunami ambaye ameitoa kwa muda mrefu bila kuchoka. Wewe umetuhudumia siku zote hizi. Ninaomba uniambie utendewe nini? Uombewe neno kwa mfalme au kwa jemedari wa vita, kwa amiri jeshi, kitu gani utendewe? Akasema mimi nakaa peke yangu katikati ya watu wangu. Ni kama vile Gehazi anataka kumtafsiria hiyo tafsiri ya kwamba nakaa peke yangu katikati ya watu wangu, anakuambia hivi, hana mtoto na mume wake ni mzee sana. Akasema okay, kamuite mumeo. Akaenda akaitwa mume. Alipokuja akasema nao, akaambia, panapo wakati kama huu mwakani utakumbatia mtoto. Panapo wakati kama huu mwakani utakumbatia mtoto. Yule mwanamke anaangalia mazingira, unajua anaonekana kwenye hilo eneo ni kama mama ambaye ameishawahi kukata tamaa kabisa. Hujawahi kukutana na mtu aliyekata tamaa? Hata unaweza ukapandikiza neno, unazungumza hata haelewi. Yaani kuna watu wamekata tamaa wapendwa, hata ukiongea haoni.
Haoni kama kuna msaada. Nilikuwa naomba na dada mmoja, alikuwa amekaa kwenye ndoa miaka 9 hana mtoto. Ninaomba naye. Siku moja akanipigia simu, na sio kwamba ni mpagani, ameokoka. Akaniambia, mtumishi, ninaomba nikueleze, leo nimemwambia Yesu sikuhitaji, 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 sikuhitaji kwenye maisha yangu, tuachane mimi na wewe. Nikamwambia unasemaje? Akasema, nakueleza kweli, nimemwambia Yesu sikuhitaji, sikuhitaji, sikuhitaji. Sio mara moja. Yaani nimemwambia mara sikuhitaji, sikuhitaji, sikuhitaji kwenye maisha yangu, tuachane mimi na wewe. Nikamuuliza, nini kimekutokea? Akasema, mtumishi, wewe ni shahidi, mimi nimeokoka. Ninakwenda na mikoani huko, ninakwenda ninahubiri. Watu wanavuka, watu wanafunguliwa, watu wanapona. Wa nini sasa huyo Yesu ambaye mimi ameshindwa kuniponya? Yaani unafikiri mtumishi mimi nina ujasiri wa kumwombea mtu ambaye amekaa kwenye ndoa muda mrefu hana mtoto? Simuhitaji, nimekuambia simuhitaji. Na ninaomba kuanzia leo usinitafute kwa habari ya maombi, wala sitakutafuta tena, kwa sababu ukiomba utaomba kwa huyo Yesu, na mimi nimesema simuhitaji. Nikamwambia naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya maamuzi hayo. Akaniambia shukuru. Nikasema asante Bwana, umenipa kushukuru. Nikaingia kwenye maombi kwenye ile simu, nikalia na kuomboleza, nikiomba toba kwa ajili yale maneno magumu aliyotamka. Nikaomba toba, nikamwambia Yesu, ninaomba unisikie, ninaomba unisikie, ninaomba unisikie. Nikalia kwenye simu, nalia na yeye anasikia. Sikuwa na namna ya kujizuia, ninalia na machozi yananitoka na kamasi zinanitoka. Ninalia kwa ajili yake. Ninajua ni mtumishi ambaye ametumika. Kisa miaka 9 hana mtoto, tumeomba haoni mtoto, anaamua kumwambia Yesu sikuhitaji. Ni mazingira magumu sana. Nimelia, nimeomba, nimeomba toba kwa ajili yake. Nimemaliza, nilipopata ushahidi wa ndani Yesu amepokea hiyo toba na kwamba bado anamkubali, yuko pamoja naye. Nikasema amen. Nikamwambia hebu nikumbushe hivi, unajua nimeomba muda mrefu, hebu niambie pale mwanzo uliniambiaje? Akaniambia, mtumishi, naomba hayo tuyaache. Nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tukapambana. Mimi naomba ile hali isije ikarudi tena kwake. Tukaendelea kuomba. Kuna vitu vigumu sana vifanyika kwenye familia na kwenye ukoo. Yaani wamejiapiza kweli kweli kwamba hata kaa kumbatie mtoto. Asante Yesu akaja akabeba mimba. Alivyokuja kubeba mimba, mimba inasogea, wanamwambia kwa umri wako ulivyosogea na mazingira yalivyo, tajifungua kwa operation. Kaambia no. Nikapambana, nikamwambia kama Yesu ulitenda na amepata mimba, kwani ajifungue kwa operation? Kwa tukang'ang'ana, hata hakuniambia. Nikamwambia sikiliza, kwa kuwa majira bado tutaendelea kung'ang'ana. Mimi anakuja kuniambia na mtoto amejifungua kwa operation. Ni mtumishi, madaktari wamesema sana, wamesema sana nikileta mchezo itakuwa ni madhara kwangu. Unajua imani chanzo chake ni kusikia. Si unajua eh? Imani yoyote chanzo chake ni kusikia. Sasa hii ya huku kwetu kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Kwa hiyo alishibishwa vingi na madaktari, akaamini kwamba hakuna namna hapa, lazima ajifungue kwa operation. Na unajua yeye amekaa muda mrefu na umri umesogea, shida yake anataka mtoto. Anaambia mimi nina mtoto lakini nimejifungua kwa operation. Nikasema sawa, shetani kuna mahali umepiga lakini na wewe umepigwa. Huyu mama alikuwa ameshafika mahali mshunami, haamini hicho kitu. Elisha anamwambia majira kama haya utapata mtoto. Anasema usisubutu kuniambia uongo. Yaani anaona hakuna, anaona ni uongo. Usisubutu kuniambia uongo. Nisikilize, neno likitoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu lidake. Sio kama unanielewa. Ili mradi amekuja, yuko hapa kwenye madhabahu. Nataka nikuhakikishie kama sio msanii, maana yake unajua kuna wasanii eh? Kama sio msanii, akishakaa kwenye hiyo madhabahu ana kitu cha kwako. Hata kama ana kigugumizi. Yaani hata kama maneno hayakai vizuri mdomoni mwake, lakini ili mradi ameshaitwa hapa kwenye madhabahu ana kitu cha kwako. Huyu mama anataka kugoma.
Na neno limetoka kwa mtumishi wa Mungu. Majira kama yale mwakani wakapata mtoto. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huku Wasukuma hawapigagi vigelegele mtoto akizaliwa. Kule kwetu mtoto akizaliwa mama anapiga vigelegele. Simpige vigelegele basi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kule kwetu mimi nimetoka, naishi Dar es Salaam lakini nimetoka Tanga. Kule kwetu wamama akijifungua nyakati zile sasa, sio anajifungua hospitali, kuna wakunga wajadi. Kwa hiyo ukisikia kigelegele, wale wamama wana style ya kupiga kigelegele mpaka wababa mtajua amezaliwa mtoto wa kike, amezaliwa mtoto wa kiume. Wanapiga kigelegele wasema nimepata wa kunibebea ndoo ya maji, mtungo. Unajua tayari mtoto wa kike. Yaani hao ni staili yao ya kuwatambulisha wababa kwamba mtoto aliyezaliwa ni wa kike. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amepata mtoto mwanamke Mshunami. Kilichosababisha ni sadaka yake. Si kama unaelewa. Sadaka ya yule mwanamke ya chakula. Biblia haionyeshi kama kuna mahali alitoa hela. Sasa inawezekana alikuwa akinunua chakula, si hatujui, lakini inawezekana kilikuweko nyumbani kwake. Lakini chakula, hujawahi kujua chakula kinavyobeba muujiza kwenye maisha ya mtu. Chakula, chakula, mama, chakula. Wanapitaga hapo watumishi, unawapaga chakula? Usinijibu. Wanaoelewa wakijua ni mtumishi wa Mungu hawasubutu hata nenda. Sasa mniwie lazi, niwe lazima nikitazame mikoa. Sasa pengine kwenu sijawahi kwenda, pengine ninyi mko hivyo hivyo, lakini nenda Kilimanjaro pale Uchagani, hautoki kwenye nyumba ya mtu bila kula. Ukifanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kama ni mwanzo hujui, ukijaza tumbo lako utaumia, manake kila nyumba lazima ule. Ukigoma watakuambia hata injili tunajua umetuzalau kwamba hatuna kitu cha kukupa, hata injili hawataki uzungumze. Kwa ujihami ukienda kwenye nyumba za wale watu kule Kilimanjaro Uchagani kule, ujihami, chukua karobo ka kikombe angalau kama maziwa, uweke nafasi kama umepanga kutembea siku hiyo, nyumba 10 ujue kuna nyumba 9 mbele. Ukifukia hapo ukapewa ndizi, ukapewa, na kuambia huko mbele utapasuka. Na mna watu wanazungumzaga Wachaga wezi, mimi sijui kama ni wezi. Mimi najua hawa jamaa wana siri tu ya kujua kutoa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini na kule kwenu unajua sasa sijatembea kwenye makabila mengi hivyo kwenye uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, lakini kule Uchagani nimetembea sana. Hao jamaa kwenye kutoa, mchungaji, tunao pale usharikani kwetu. Mkisema tunajenga kanisa, si tumejenga kanisa pale Ubungo, bado ni jipya. Wewe ukisema milioni 2, mwenzio anasema milioni 20. Anayetoa milioni 2 sio kwamba hana, maana kuna tofauti, mwingine anayo ila ni aina tu yeye anavyoona. Anayo ila anaona atoe milioni 2. Mwingine anasema hiki cha Bwana nikitoa sadaka ikijenga madhabahu hapa, hata kama nikifa, hata kama nikiondoka, watu wakija kuponywa kwenye madhabahu, wakija kuokolewa hapo, wakija kufunguliwa, sadaka yangu Mungu atakuwa anaiona. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini na Wasukuma, Wasukuma nao watakupiga nyama. Bwana asifiwe. Utakula na ugali. Hawaamini kwamba ndizi ni chakula. Wao ndizi wanaona kama mboga. Utakula ugali, utakula nyama za kutosha. Wanajua siri ya kuwabariki watumishi wa Mungu. Nataka nikuambie, hiki ni kitu ambacho kinaweza kikakuvusha. Leo ninapoweka msingi, naomba nikuambie kitu. Kama kuna kitu ambacho unaweza ukafanya kikaleta mabadiliko kwenye maisha yako, na mwaka huu nisikilize. Moja ni kuwahudumia watumishi. Hata kama anapita, mwambie mtumishi, ngaa kikombe cha maji. Na usije ukafikiri najipigia debe. Siko huko. Bwana asifiwe. Nasema katika jina la Yesu, hata chembe haimo kwangu. Mimi nimezoea kuhudumu kwa hela zangu. Mimi ninawaona ninyi wa Agape, Mungu amewabariki.
Mimi natokaga Dar es Salaam. Ngoja nikupe ushuhuda. Nimetoka Dar es Salaam. Unajua kutoka Dar es Salaam kwenda Tarime, sitakuambia mahali, lakini unatoka unaenda, halafu wanakuambia, wanakubebesha ulezi, wanakubebesha mikungu ya ndizi, wanakubebesha, hawana hela sasa. Alafu ukizunguka hapo pembeni, hizi ndizi hadi niambiwe ni Dar es Salaam. Ukizunguka pembeni, pokea kwa moyo wote, waone sadaka yao imepokelewa. Halafu unamwambia mchungaji, hivi naomba viende kwenye familia yako. Nilienda siku moja na mtumishi nikambeba, wakatupa na bahasha. Sikutaka kuna nini, nikamwambia shika pale pale. Tuliofika njiani mwenzangu akafungua. Akaona ile, akaniambia tunarudije? Nikamwambia kwani sisi tumeletwa na nani? Kwani umeletwa na mtu hapa? Sisi tumeletwa na Yesu. Aliyetuleta ndio anaturudisha. Unajua ni rahisi kufikiri kwamba mimi nimeitwa na mchungaji Gideon. Mimi nimeitwa na Yesu. Kwa nataka nikuhakikishie, hakuna namna Yesu hata nitunza. Nimeona mahali pengi ulipojitoa, unashangaa mtu hata hujawahi kumfahamu anatuma sadaka. Wewe unaangalia watu unaowahudumia wakupe sadaka, utafeli. Jina la Bwana libarikiwe. Unaitwa nyumbani kwa mtu kwenda kumuombea, umekutana na ligorofa, unaangalia ligorofa, unaangalia na mibenzi iliyoko hapo, utafeli. Na kuambia hakuna hata upako utakaoshuka, hata neno la kuwavusha watu huna. Ukishaangalia magorofa na vitu walivyo navyo, mimi nakuambia mbingu haziwezi kuwa upande wako. Wewe cheki shida yao. Bwana asifiwe. Wangapi wanapita wapendwa, tunawahudumia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba nikupe mambo machache ambayo utazungumza juma hili. Amen. Kwa nini huyu mama anamwambia mtumishi wake, tandika punda mwendeshe, usinipunguzie mwendo nisipokuambia? Kuna mambo machache ambayo yako, na hayo ndio tutakayozungumza. Jambo la kwanza, safari yake ni ya dharura. Amen. Kuna dharura, ndio maana hataki apunguziwe mwendo. Jambo la pili ninalotaka tulione juma hili ni umuhimu wa safari. Dharura ulionayo inaweza kufanya uende kwa mwendo fulani. Sijui kama unanielewa. Dharura ulionayo inaweza kufanya umwambie dereva usipunguze mwendo, ninaomba mwendo uwe ni huo huo, usipunguze. Inawezekana mwendo yeye ndiye aliyepanga, au wewe ukamwambia hapana, hiyo spidi ulionayo ninaona ni ndogo, ninaomba weka 100, kama alikuwa anatembea 70, kwa sababu safari ni ya dharura. Huyu mama kulikuwa na dharura ya msiba kwake. Sasa dharura zinaweza zikawa nyingi. Juma hili tuishi kama watu ambao tuna dharura. Kwa hiyo hakuna kupunguza mwendo katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Dharura zinakuwa nyingi, inaweza kuwa ni msiba, inaweza kuwa kuna kitu kinataka kufa au kimeisha kufa, inaweza ikawa kuna moto unawaka. Si unajua zima moto eh? Bwana asifiwe. Maana yake wale zima moto wakipita, kama kuna nyumba inaungua, ili tuiwahi kabla haijateketea, ni lazima uende kwa spidi fulani na vingola. Kwa nini? Kuna nyumba inateketea. Na mimi nasema hivi, kwa sababu kuna watu maisha yao yanaweza yakateketea mwaka huu, yako kwenye hali ngumu, yako kwenye dharura, ni lazima twende kwa spidi, hakuna kupunguza mwendo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anatakiwa aopolewe mahali fulani. Kuna mtu tusipomwahi anaweza akafa. Kuna mtu tusipowahi kazi yake inaweza ikafa. Kuna mtu tusipowahi biashara yake inaweza ikafa. Kuna mtu tusipowahi kazi yake inaweza hiyo kazi ikafa. Kwa hiyo hakuna kupunguza mwendo. Ndio maana mama anasema usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Kwa nini? Ninamwahi ambaye alileta muujiza wa mtoto, aliyebeba muujiza wa mtoto kuzaliwa, ndio ana muujiza huyu mtoto kufufuka tena. Kwa hiyo lazima nimwahi, na ninaomba usinipunguzie mwendo, muendeshe punda, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Haujawahi kujua familia za watu wengine ziko kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo hatuwezi kupunguza mwendo kwa sababu tunaziwahi. Tunataka kuhakikisha hizo familia zinaondoka kwenye hayo mazingira magumu. Tuna dharura.
Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili nakwambia ni muhimu wa safari. Lakini jambo la tatu ni kwa sababu wakati mwingine umechelewa safari. Amen. Mtu aliyechelewa anayetakiwa kufika kwa muda fulani, akitoka hapo spidi yake atakayoondoka nayo huwezi kumsimamisha njiani hivi hivi. Ataenda kwa spidi bila kujua kuna trafiki njiani, bila kujua kwa sababu nimechelewa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine sisi tunahubiri Dar es Salaam na jamu zile, unalazimika wakati mwingine ukichelewa usichukue gari, usipande gari, unalazimika upande bodaboda. Kwa nini? Kwa sababu inaweza kupenya. Kwa nini? Nimechelewa ibada, saa ya ibada imefika, kwa hiyo huwezi kupanda chombo ambacho kinatembea taratibu. Nalazimika nichukue chombo ambacho kinaweza kupenya ili niwahi ibada. Kuna watu maisha yao jamani yamechelewa, walivyo sivyo walivyotakiwa kuwa. Nasema hivi, kuna watu wamechelewa, ndio maana hatutakiwi kupunguza mwendo ili wafike kwa wakati. Kuna wakati tunataka kufika, kuna mahali tunataka kufika, kuna muda wa watu ambao umeliwa, umeibiwa, hawajafika mahali ambako walitakiwa kufika. Ndio wanaona mafanikio, ndio wanaona wana makampuni, lakini sio hapo. Walitakiwa wawe na makampuni makubwa, walitakiwa wawe na maviwanda, walitakiwa wawe na vyeo vikubwa, kwa sababu wamechelewa. Ndio maana hakuna kupunguza mwendo, lazima twende kwa spidi ili tuwahi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, kama tumechelewa ni lazima tuende kwa spidi. Na mwambie usinipunguzie mwendo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie usinipunguzie mwendo. Unajua wenzetu, nilimsikia mtu mmoja, na kwa sababu alitamka kwenye vyombo vya habari, mimi sina shida. Alipata basi la kwanza akiwa na umri sijui ni miaka 19 20. Yaani hizo clip zipo. Mnamjua Shabibi kwa sababu mimi namtaja kwa sababu ametuma kwenye mitandao ya kijamii. Amepata basi la kwanza ana miaka 20. Hatuwezi kupunguziwa, tumechelewa. Bwana asifiwe. Nasema hivi, umechelewa. Nani wa kupunguzia mwendo? Unakubalije kupunguziwa mwendo? Wewe utakiwa ndio mkurugenzi mahali, utakiwa uwe bosi mahali, utakiwa uwe mkubwa zaidi mahali. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vimekubana vikakuchelewesha. Sasa spidi tunayoondoka nayo juma hili, atakayesimama barabarani na kuambia hata kama ni semi liko barabarani, lazima tutaovertake, kwa sababu safari yetu ni ya dharura, kwa sababu tumechelewa. Usinipunguzie mwendo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Halafu naomba usimame. Naomba usimame. Ukifanya hizi huduma za ushauri na maombezi, unaweza kujikuta unabeba mizigo mikubwa sana. Nakwambia kuna watu walitakiwa wawe mahali fulani, hawajafika. Hakuna wa kusaidia hawa watu. Ni sisi watumishi. Lazima watu wafike kwa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna fursa zipo, ila adui akitaka kukamata hakuonyeshi hizo fursa, anakuziba ufahamu na akili. Safari na kuambia hata kama nati zimeshika na kutu, tutaweka na mafuta ya taa, tutaweka na grisi, tuhakikishe chuma kinaendeshwa, tuhakikishe kwamba tunaenda. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukawekewa matuta njiani tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi nina shida ya muda wapendwa, nina shida ya muda kwa sababu kuna watu wana vilio, kuna watu wapendwa, ninyi hamuwaoni. Sisi tunakutana watu ambao wana miaka 50 ni wadada, hawajaolewa, wamezuiliwa muda mrefu. Nasema hivi, safari hii hakuna pepo wala jini wala mchawi atakayesimama mahali wa kupunguza mwendo, ama za shetani ama za Yesu. Lazima tutoboe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Natamani uwe na hasira na adui. Natamani uwe na hasira na adui. Ametuchelewesha sana. Hata mimi mwenyewe nakwambia hivi, hata mimi mwenyewe pamoja na kutumika, nasema hivi, bado sio kiwango cha utumishi ambacho Bwana aliwekea. Na mimi Sitaki tena kupunguziwa mwendo. Nasema hivi, tusipunguziwe mwendo tena, maana tumecheleweshwa vya kutosha katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako ninapoomba umeshika sadaka yako. Nikwambia leo tunaweka msingi, tutaendelea Mungu akipenda kesho. Nilianza kukupa ushuhuda wa yule mama ambao sikuwa hata na chembe imani, lakini alipona kibiongo kwa imani yake. Na mimi nataka juma hili uwe na imani kwamba vizuizi vinaondoka, sipunguziwi mwendo tena katika jina la Yesu. Si kama unanielewa. Ungesema amina. Sema amina. Sema hivi, sipunguziwi mwendo tena. Hakuna mzimu, hakuna mchawi, hakuna chochote. Hata kama vimekufa vitafufuka. Ili mradi Yesu siku ya tatu aliibuka kutoka kaburini, amefufuka. Sikiliza, na kuambia hivi, hata waweke walinzi hapo walipozika maisha yako, kama huelewi, fuatilia habari za Yesu Kristo. Waliweka na jiwe kubwa mlangoni, wakaweka na walinzi, nafikiri ni makomando wale majemedali kweli kweli, wakawekwa pale. Sikilizeni, amesema huyu siku ya tatu wakafufuka. Kaeni hapa, maana wanafunzi wake wanaweza kuja kumuiba. Waacha wakae walinzi saa ya kufufuka Yesu. Na kuambia hivi, hakuna atakayepona saa ya kukufuka Yesu. Malaika waliposhuka, Biblia inasema ghafla kukawa na tetemeko katika nchi, wale walinzi wakaanguka wakawa kama wafu. Na Biblia haizungumzi, labda watheolojia wachungaji wataniambia, haizungumzi, sioni wale walinzi kwamba baadaye walienda wapi, walijinyonga, walijiuzuru, walifukuzwa kazi. Nasema hivi, hata kama ni mzimu, hata kama ni jini, safari hii litajiuzuru katika jina la Yesu. Maana kishindo kitakachotokea ni lazima waseme tunaondoka. Haleluya. Umeshachukua sadaka yako? Umeshachukua sadaka yako? Nimeona nikusemeshe wakati naona bahasha zinagawiwa. Amen. Umeshachukua, ninaamini. Weka mkono wako kifuani, nyanyua hiyo sadaka juu. Alafu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa kusema nami siku ya leo tena kwenye hii madhabahu. Hatima ya maisha yangu iko mikononi mwako, na wewe ndio unajua yale ulioniandikia chini ya jua, na unafahamu mangapi nimeyapokea na mangapi sijayapokea, na sababu za kutoyapokea unajua. Hakuna vita yoyote inayopiganwa kwenye ulimwengu wa roho inayozuia mafanikio yangu usiyoifahamu. Niko kwenye madhabahu yako nikiomba rehema na msamaha kwa neno lolote, kwa jambo lolote ambalo naliona kwangu nililofanya lililochukizwa kwako, ambalo kwa hilo adui amepata nafasi ya kukaa kwenye njia yangu ili kunizuia na kunipunguzia mwendo. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Damu yako Yesu Kristo inayonena mema iachilie sahi, ipite kwenye eneo lote. Inawezekana sio mimi niliyofanya haya machukizo, inawezekana ni wazazi wangu, inawezekana ni mababu na mabibi. Maana maandiko yanasema kwenye Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu wametenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Lakini ye Bwana, kwa nini nitumikie adhabu ya makosa ya watu ambao hawako? Nirehemu e Bwana. Ninaomba usitumie misali hii, ninaomba usitumie misali hii kwamba baba amekula zabibu mbichi na watoto wametiwa ganzi. Ninaomba usitumie hii misali, bali utumie misali hii kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Unihurumie, unisamehe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mahali ambako nilipaswa kujua, nilipaswa kwenda, e Bwana unapajua. Mahali ambako nilipaswa kufika unapajua, e Bwana, na walionichelewesha unawajua. Juma hii neema yako na iwe juu yangu, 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 maana sina mwingine wa kunitoa hapo nilipokwama. Nilikuwa naona kama vile maisha yangu yako sawa, lakini umezungumza na mimi kwamba kuna mafanikio zaidi ya yale nilionayo. Kuna aliyenichelewesha, aliyekula muda wangu. Usimwache akakaa salama, usimwache akabaki salama, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu yako inayonena mema, Yesu, ninaomba ikafanyike kuwa ufunguo Kwenye maisha yangu ikafanyike kuwa ufunguo. Yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na palale, ule muda ulioliwa na adui, katika jina la Yesu ukanirejeshe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaleta sadaka hii niliyobeba kwenye mkono wangu. E Bwana, E Bwana, inawezekana ziko madhabahu ambazo zimetumika kushikilia muda wangu, kushikilia maisha yangu, kunichelewesha. E Bwana, mimi ninachokijua ni kwamba madhabahu yako ina nguvu kuliko madhabahu yoyote. Ninapoleta sadaka yangu kwenye madhabahu yako, E Bwana, ninaomba madhabahu yako isinyamaze kimya kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu. Madhabahu yako ikainuke kinyume na madhabahu yoyote, kuliko na makuhani, kinyume na makuhani, kinyume na makuhani wa hizo madhabahu za miungu migeni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, E Bwana, juma hili ninaomba ukaonekane, ukaonekane ukinivusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tamka neno kwa ajili ya hiyo sadaka. Tamka neno, tamka neno mwenyewe. Tamka neno mwenyewe kwa ajili ya hiyo sadaka. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nachotamani juma hili usogee, nachotamani juma hili uvuke, nachotamani juma hili usibaki mahali ulipo, usibaki. Kuna makampuni mengi ya watu hapa yamezuiliwa. Kuna watu walitakiwa wawe na makampuni hapa, kuna watu walitakiwa wawe wakubwa fulani hapa, lakini kuna mahali adui amesimama, kuna mahali adui amesimama. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 asionekane wa kupunguzia mwendo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, utukufu na heshima vina wewe peke yako, peke yako. Asante kwa ajili ya damu yako iliyotununua watu wa kila kabila, lugha na jamaa na taifa. Hiyo damu yako ninaomba inene mema juu yetu. Hiyo damu yako juma hili ikatutoe mahali tulipokwama, ikadhihirishe hiyo damu yako uwezo wake wa kutununua, kututoa e Bwana mahali ambako tumekwama, katika jina la Yesu na kwa damu Yesu. Juma hili e Bwana, mwendo wetu ukaongezeke tena, asionekane wa kutupunguzia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Naomba nimkaribishe baba mchungaji, tamke neno la baraka. Tukitoa sadaka tutakuwa ameshatoa baraka. Karibu baba.
Asifiwe. Na jana tulitoa pia bahasha, nafikiri tunaelewa kwenye sadaka zetu tutumie bahasha zetu, ndio maana walipita viongozi wetu wale ambao hawakuwa na bahasha wakupata jana. Basi nina imani kwamba tuligawa jana bahasha kwa ajili ya kutumia siku ya leo. Karibuni pia kesho kwenye ibada yetu ya Morning Glory asubuhi inayoanza saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili asubuhi. Kwa hiyo niwakaribisha sana sana, karibuni kwenye ibada ya Morning Glory. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu. Na pia kesho karibuni kwenye semina yetu ambayo inaendelea mahali hapa katika madhabahu yetu hii. Kwa hiyo karibuni sana, inaanza saa 10:30 na saa 11 mtumishi anasimama ili tuweze kupata muda mzuri wa kurudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Basi usimame ili uweze kupokea baraka. Baada ya kupokea baraka uje mshukuru Mungu. Niombe pia waimbaji, waombaji pamoja na wazee wa kanisa ambao tuko tuonane mahali hapa ili tuweze kumshukuru Mungu wetu na tuweze kwenda kwa amani yake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana akupe amani yake. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tumshukuru Mungu wetu na tuenende kwa amani yake Bwana. Lakini wale waimbaji, wazee wa kanisa pamoja na waombaji tukutane kwenye madhabahu yetu hii ili tuweze kumshukuru Mungu wetu. Karibuni tumshukuru Mungu wetu. Bwana wabariki sana.
Hakuna.